Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Neno la Bwana leo katika somo la kwanza tunakumbushwa juu ya sikukuu za Bwana. Hizi zinapaswa kuwa makusanyiko matakatifu, yapigiwe mbiu na watu washangilie sikukuu hizi. Sherehe hizi zilikuwa kumbukumbu maalum kukumbukia maajabu ya Bwana aliyoyatenda ndani ya maisha ya wana wa Israeli. Kwa kufanya hivi, walifufua tena maagano yao na Mwenyezi Mungu na kushiriki baraka zilizotolewa katika matukio haya na kumwomba Mwenyezi Mungu awatendee hivyo hivyo, awakomboe na hata katika ile siku ya mwisho awe pamoja nao. Ndugu zangu, hii ndiyo faida ya kuadhimisha sikukuu hizi za Bwana. Walikiri makuu aliyowatendea maishani mwao, na sehemu hii ya Biblia inatupatia pia umaana wa nini nasi kuadhimisha matukio mbalimbali ndani ya maisha yetu. Kama pengine siku ya kuzaliwa, unapoadhimisha siku ya kuzaliwa unashukuru, yani unathamini kwamba asante Mungu kwa kunileta duniani. Pengine siku ya ndoa yako unaihuisha kuonyesha kwamba naithamini. Unapoikumbuka anniversary ya ndoa unaihuisha, yani unaithamini kwamba asante Mungu, umeniruhusu nimeingia kwenye haya maagano, naomba uendelee kuyafanya yawe mapya. Pengine na siku pengine ya kupokea daraja takatifu, pengine ulivyofunga nadhiri kama mtawa, unapokumbukia pengine miaka 10, miaka 20, miaka 25, unapokumbukia ni unaonyesha kwamba unathamini kile kitu ulichokipewa. Kwa kufanya hivi, ndugu zangu, kwanza tunamkiri Mungu aliyetutendea makuu na kutushirikisha baraka zake. Halafu tunampatia pia shukrani na kufufua tena maagano yetu na kuyafanya tena upya maagano ambayo tumefanya pamoja naye. Na siku zote unapofanya maagano, Mungu mwenyewe ndiye anayekuwa shahidi wa maagano haya. Unapoyarudia na kuyakumbuka, basi unamkumbuka tena Mungu kwa kumshukuru kwamba umeweza tena, wewe ndiye uliyenisaidia kuishi hata hapa, wewe ndiye umenisimamia hata na kushukuru kwa muda wote nimeishi katika maagano. Pengine hukufanikiwa sana, pengine umeanguka, lakini basi unaporudia tena, basi ni wakati tena wa kuhuisha na kuthamini na kuyafanya tena upya na kujitahidi tena kuamka na kwenda mbele. Hivyo ndugu zangu, tusiache kuadhimisha matendo makuu aliyotutendea Mungu maishani mwetu. Asiyefanya hivi ni mtu aliyekosa shukrani, asiyejali upendo mkuu wa Mungu na asiyetegemea ukombozi toka kwa Mwenyezi Mungu. Si sahihi, si sawa. Usifanya hivi ni mtu usiyejali ulichokipewa. Lakini unapofanya hivi unathamini na unakiri kwamba Mungu ndiye aliyenitendea haya. Ndugu zangu, katika somo la Injili leo tunasikia Yesu anahubiri akiwa nyumbani. Na akiwa kule nyumbani watu walishazoea, walishamuona Yesu tangu akiwa mdogo, anakuwa, majirani walishamuona, walishaishi naye, wanamuona. Sasa leo anahubiri kwa hekima ya hali ya juu. Sasa watu wanashtuka, huyu amepata wapi hekima namna hii? Amepata wapi nguvu hizi? Mbona na huyu si mtoto, wanaanza kujiuliza, huyu si mtoto wa seremala huyu? Huyu mama yake si Mariam? Ndugu zake, maumbu zake, dada yake, dada zake hawako hapa kwetu. Sasa huyu amepata wapi haya yote? Unaona, wakashindwa kumwamini. Ndugu zangu, hapa ni kitu cha muhimu sana kujifunza hapa. Mara nyingi wale ambao walitegemewa washangilie, wamtukuze Mungu kwamba mmoja wao waliokuwa wanamfahamu amenyanyuliwa kiasi hicho, wangepaswa washangilie, wamtukuze Mungu. Badala ya kushangilia na kupiga makofi na kushukuru Mungu, wanakuwa ni wa kwanza kumpiga vita Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunaambiwa kwamba kwa kushindwa kuamini kwao, miujiza mingi haikutendeka kwao. Yesu hakufanya miujiza mingi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kumbe sisi tukitaka kutendewa miujiza lazima tuwe na imani. Ukishaamini, Mungu anatenda miujiza kwenye maisha yako. Kwa hapo kutokuamini kwa mtu, matendo makuu ya Mungu yanashindwa kufanyika kwako. Hawa watu wa Nazareti, matendo makuu yanashindwa kufanyika kwao kwa sababu ya kushindwa kumwamini Yesu. Tujifunze, mara nyingi wale walio karibu, wale wa familia, pengine ndio wanaweza kuwa wa kwanza kupiga vita kuliko hata watu wa nje. Mara nyingi vita vyetu vinatoka ndani, sio nje. Kwa ndugu zangu, tujifunze leo, tuwe watu wa kupenda baraka za wenzetu. Tumshukuru Mungu ikiwa mmoja wetu tuliyemfahamu amenyanyuliwa. Tena huyo anayekuhubiria wewe, anayekufundisha kitu, ambaye ameishi na wewe, tena anaweza kutumia uzoefu wa kukufahamu kuliko. Lakini pia wakati mwingine ule ukaribu wetu na Mungu, ukaribu wetu na mambo matakatifu Unaweza kutufanya pia tukawa na dharau kama watu wa Nazareti. Wapo watu ambao wanasali, wapo karibu na Mungu kiasi ambacho yani wameshazoea matakatifu. Hata ukihubiri, pengine padre akihubiri kuhusu kutubu, kumrudia Mungu, yani yeye mwenyewe anawaza kama vile unaongelea kuhusu watu wengine ambao, yani unaongea kuhusu watu wengine sio yeye. Unaona? Hii hapa inaharibu. Ndugu zangu wapendwa, tusije tukazoea tukajiona kwamba tunamfahamu Yesu, tunafahamu makuu ya Yesu, tukashindwa kupata baraka. Tuwe na imani. Mungu akimnyanyua mmoja wetu, tushangilie na kumtukuza Mungu kwa baraka hizo. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.